Nchini likiendelea kuwatatiza wengi kiuchumi, mbali na kuendelea kwa mgomo wa wahudumu wa afya katika hospitali za umma, mwanamume mmoja katika eneo la Msambweni, kaunti ya Kwale, anahangaika baada ya kukosa matibabu ya kumpandikiza figo katika hospitali ya umma, hali ambayo sasa imemlazimu kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi ambayo gharama yake ni ya juu zaidi. Ni Gitonga na mengi zaidi.
Duncan Mlewa mwenye umri wa miaka 34 ambaye ni mkaazi wa eneo la Diani amekuwa akihangaika tangu mwezi Oktoba mwaka jana. Duncan ana tatizo la figo na anahitaji matibabu ya dharura.
Nikateseka sana. Katika hiyo hali ndo nilikuja nikapoteza kazi yangu, kwa sababu nilikuwa bado sijajua ugonjwa nini na nateseka, mara siku mbili kazini, mara karibu wiki nyumbani, na hakuna mwajiri ambaye anaweza fanya kazi na mtu ambaye ni productivity yake.
Tumekuwa tukimsaidia hapa na pale kimatibabu, lakini mambo hayakuwa vile tulivyotarajia, na hatimaye amefikia mahali pa kwamba hata figo zake sasa zimeathirika, hazifanyi kazi,
Gharama inayoambatana na kusafishwa figo ikawa ni mwanzo wa masaibu yake yanayomwandama. Mbali na hayo, athari za janga la korona nchini zikimtatiza zaidi.
Kila session ambayo unaenda kwa dialysis ni 9,500. Kwa hivyo kama unaenda mara mbili hiyo ni 19,000. Na hadi sasa nimetumia zaidi ya 600,000 kwa chini ya miezi kama miezi 6 hivi.
Duncan anapaswa kupandikizwa figo nyingine baada ya kupata mwisani, lakini gharama ya kufanikisha hilo ni ya juu mno katika hospitali za kibinafsi, kwani huduma za matibabu katika hospitali za umma hazipo kwa sasa.
Kwa hivi sasa nimepata dona ambaye amejitolea kunipatia figo yake moja, lakini kile ambacho kinasimama kati yangu na matibabu sasa ni hizo hela, hiyo milioni 1.7. Kwa hivyo nikipata hiyo najua matibabu yatafanyika.
Kwa sababu sasa dialysis inamfanya hawezi kufanya lolote, yani ni mtu tu wa kukaa na hawezi kufanya jambo lolote. Kwa hivyo ndio tunatafuta njia za kumsaidia ili akaweze kupata matibabu yake kamili.
na imekuwa mambo magumu kwa sababu imekuwa ni lazima tuangalie afya yake na pia tuangalie hata na maisha yake na jamii yake. Tumefikia mahali pa kwamba tunaona hali imekuwa ngumu.
Kuna haja ya serikali kuboresha huduma za matibabu katika hospitali za umma ili Duncan na wengine kupata huduma hizo katika njia iliyo rahisi na nafuu. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Diani, kaunti ya Kwale.